Mambo yamekuwa rahisi mno. Nabii Mswahili wa enzi sio wa sasa, na kuthamini sana wewe shabiki yangu wa damu.
Ndiyo, kila siku wanafanya kazi nzuri ili wewe uburudike na uelimike pia.
Nipo kidigitali zaidi. Pakua Kipaji app kupitia Google Play Store ili uweze kuona filamu zangu zote popote ulipo.
Kipaji App ina mifumo ya kuchangia ambayo ni rafiki kwako kama Tigo Pesa, M-Pesa na Airtel Money.
Na Visa card au Mastercard.
Kweli kuvuna unachostahili ya kupasa uwe na Kipaji app kwenye simu yako. Kama hawataona hatua ulizopiga, itawalazimu kutazama namba za viatu vya miguu yako.
Haya magazeti ya udaku ndio yanaharibu Kiswahili kabisa. Haya ndio yanafanya Kiswahili hakisadifiki. Naona hili gazeti limeandikwa kiongozi anakula pesa za umma. Hawa ndio wanasababisha kabisa. Leo ukifika katika majumba utakuta kuna watu wanasema, ah, mume wangu niachie hela ya kula. Pumbavu. Ule hela we panya. Panya peke yake ndio mwenye mamlaka ya kula pesa kwa sababu umepaka shombo. Nani tena anabipu? Halo. Eh, nani? Ah! Baba. Nashukuru sana leo kusikia sauti yako kwenye simu yangu. Maana nilizoea kusikia sauti yako katika hotuba ulizoziacha katika vinasa picha na vinasa sauti tu. Eh. Nyumbani kupo vizuri, kupo vizuri. Suala la elimu limeshughulikiwa. Ilipofika mwaka 2005 idadi ya wanafunzi waliokuwa wanafeli ndo wanafaulu na idadi ya wanaofaulu ndo wanafeli sasa hivi. Eh. Hesabu zinazotumika katika maisha ni nne tu. Nazo ni kujumlisha, kuzidisha, kugawanya na kutoa. Somo la uchumi limeharibu wengi sana katika maisha leo. Kuna wanawake wanauza miili yao na kuna watu wanauza pesa. Hizi biashara zinafanyika lakini kodi haikatwi wala waingizi pato serikalini. Eh. Ah. Upande wa filamu ni kichefuchefu kabisa. Ah, huko ndo kichefuchefu. Basi haina shida. Ila kumbuka baba, tangu uondoke umeacha KASUMBA katika hii nchi. Hii nchi na KASUMBA. Watanzania hawapendi sana kuelewa, wanatakataka tu kufahamu. Stress za mapenzi zinaharibu nchi. Ukimwona mtu anafight sana ujue kwa sababu ya mapenzi. Mimi nampenda sana Yesu kwa sababu ndio alikoo wa kwanza aliyepita ulimwenguni bila kung'oa wala kutongoza mwanamke yoyote. Ishi kama Yesu.
Tange Ngayoma.
Wewe unakuja mpaka huko?
Ya. Tena nilikuwepo hapa tangu jana usiku. Nimekuona umetoka ukiwa umekasirika, tena unaongea peke yako kama kichaa asiyejitambua. Kulikoni rafiki yangu?
Yaani bora ningekuwa kichaa. Lakini kuliko ananifanyia mke wangu. Eh? Sio hata raha sasa ya kusema kwamba nimeoa nakaa na mwanamke, mwanamke naishi naye. Sio ni faida ya kuishi na mwanamke, yaani mimi nalala peke yangu kila siku nyumbani hapa.
Hongera sana. Hongera sana rafiki yangu.
Wewe kweli kichaa, hebu toka hapa. Yaani mimi napata matatizo unanipa hongera. Alafu nikiona raha utanipa nini? Hebu kwenda zako mjinga mkubwa wewe.
Ya, linawezekana. Hilo la mimi kuwa mjinga linawezekana. Lakini mimi bado sijaona kosa alilofanya mkeo. Na nukuu, inasema mke mwema ni yule anayetoka kwa Bwana, na kila kitu mtashare, kaburi tu ndo lako peke yako. Sasa mimi nakupa pongezi kwa mke wako kutoka kwa bwana wake, wewe unakasirika. Wewe una akili.
Mbona mimi nahisi kama kuna mpango wa kutaka kunifilisi jamani? Mimi nakusikiliza ndio. Sawa. Ehe. Ah, hiyo itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu bibi kubwa. Kwa sababu mimi nimetumia gharama kubwa sana kutengeneza hiyo filamu mpaka hapo ilipofika. Alafu from nowhere wewe unaniambia niiache tu kirahisi rahisi. Wewe unahisi mimi nitapata wapi nguvu au mtaji wa kufanyia filamu nyingine? Hata.
Somba Sombizo. Hongera sana kwa kuwa maarufu kiasi kwamba leo watu wamekuzunguka wanakushangaa. Lakini usione watu hawa wamekuzunguka eti kwa sababu wamekuona kwenye kideo. La hasha. Isipokuwa watu hawa wanakushangaa baada ya kukuona msanii mkubwa ukitembea kwa miguu, ili hali wamezoea kukuona kwenye video ukiwa unatembea na gari. Leo Watanzania wengi sana wanalia kwa sababu kila kukicha wanaona filamu mpya tu na hawezi kuiona filamu bora. Utakuta kampuni kwa mwezi inatoa filamu 4. Hivi kampuni kweli inaweza kutoa filamu bora? Sio sana itakuwa inatoa filamu mpya. Inafika wakati wa Tanzania wanakaa wanaona bora angerudi Steven Charles Kanumba, kwa sababu yeye ndio alikuwa anawalisha kilicho bora, wanakula kilicho bora na si nyinyi. Hilo ni tatizo kwa msanii.
Mume wangu. Mume wangu.
Hmm?
Mbona tangu umefika umekuwa una raha? Nini tatizo?
Wewe acha tu mke wangu. Leo nimepata kujifunza kitu katika maisha. Kumbe mtu unaweza kukutana na mwendawazimu lakini akawa na mchango wa mawazo na fikra sahihi kuliko hata binadamu mwenye akili timamu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi nimezungumza hayo kutokana na tukio nilokutana nalo leo. Katika mizunguko yangu ya hapa na pale nilibahatika kukutana na mwendawazimu fulani hivi. Amezungumza vitu vya msingi sana ambavyo vimegusa sana moyo wangu. Yote aliyoyaongea yanahusu kazi yangu. Nafikiri unafahamu kwamba nilikuwa natarajia kufanya filamu na wasanii wa hapa mkoani kwetu.
Ndio.
Sasa zoezi lile inabidi nilisitishe kwanza.
Eh?
Sababu ya mimi kufanya hivyo, ile filamu yangu ya kwanza ile ya Kidonda ambayo nilitumia nguvu nyingi, nilitumia budget kubwa, mpaka madeni tumeingia, si unajua? Katika ukaguzi wao sasa, vile vipande muhimu ambavyo ndivyo vinavyounganisha story, wao vyote wamevitoa, wamevikata.
Ha? Sasa inaunganika vipi ile story?
Hapo mimi ndo ninaposhindwa kuelewa bodi maana yao nini. Kwa sababu kimsingi mimi Somba wa Sombizo nimeingia gharama kubwa sana kuifanya ile filamu mpaka kufikia pale ilipofika. Lakini kama hiyo haitoshi, bado nimemsafirisha mtu kutoka hapa mkoani mpaka Dar es Salaam. Sasa kwa maana hiyo inabidi nipate gharama kwanza ya kumrudisha mtu huku, alafu tuirudishe tena studio kwa ajili ya editing tena. Baadaye tena aende tena. Sasa mimi nguvu hiyo nitapata wapi?
Bye.
Samahani, mimi nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe kidogo kama hautojali lakini.
Wewe ni Mtanzania wa kwanza mwenye utashi na uelewa, ila nahisi utakuwa na tatizo moja tu la kusahau kile ulichoambiwa, na hili ndo tatizo kubwa kwa Watanzania sasa hivi.
Mimi sioni sababu ya wewe kuzungumza maneno yote hayo, kwa sababu mimi bado sijazungumza tatizo langu. Sasa kwa nini unasema yote haya?
Ninavyojua mimi, Watanzania wengi hawapendi kumuuliza kichaa hata kama wamepotea njia. Wana tabia ya kumuona kichaa si chochote si lolote mbele yao. Lakini wewe leo umeamua kusimama na kuniuliza mimi. Mimi jina langu naitwa Mjinga. Wewe leo umeamua kusimama na kutaka kuzungumza na mimi. Asema na kusikiliza.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo. Ila kimsingi hapa tuliposimama sio sehemu mwafaka. Tuko barabarani, si unaona mwenyewe bwana. Mimi nashauri tungejisogeza pembeni ili tuzungumze kwa ufanisi. Na nafikiri pale patatufaa zaidi. Ndugu yangu, mimi naitwa Somba. Sidhani kama ipo haja ya kuendelea kujitambulisha zaidi au kusema nafanya kazi gani, kwa sababu kutokana na fani yangu nafikiri watu wote wananijua hapa mkoani. Sasa ni vyema na wewe pia ukajitambulisha nikujue unaitwa nani.
Nilijua tu na nilihisi kama utakuwa na tatizo hilo. Yaani kutoka pale mpaka hapa tayari umeshasahau. Yaani hapo tutakuwa tunarudia rudia tu kama tuko chekechea vile. Nimekwambia mimi naitwa Mjinga.
Kweli kweli. Bwana, samahani kwa kukosea. Lakini bwana Mjinga swaiba yangu, last time tulipokutana mimi na wewe kuna vitu ulivizungumza, kiukweli mimi vilinigusa, kwa sababu ulilenga moja kwa moja katika tasnia yangu. Sasa nina swali kwanza nataka nikuulize. Unaifahamu vipi hali ya kuwa wewe sio producer wala sio msanii, na sidhani kama una mahusiano yoyote na hii tasnia yetu?
Sasa leo nataka nikueleze matatizo ambayo yapo katika tasnia yenu bila kujua mimi ni nani na bila kujali mimi ni nani. Katika tasnia kuna msanii, msanifu na mfanyakazi.
Msanii, msanifu na mfanyakazi. Haya, nieleweshe.
Msanii ni yule ambaye ukitaka kujua uwezo wake utaupata katika kampuni tofauti za uzalishaji nakala. Huyu ndo msanii. Na msanifu ni yule ambaye huenda katika kituo cha watoto yatima kisha hujipiga picha na kujitoa katika vyombo vya habari eti akidai kwamba anamsaidia. Huyu hajamsaidia mtu huyu, isipokuwa anamsanifu tu, kwa sababu haiwezekani leo mtu amsaidie mtu alafu akajinadi katika umma unaomzunguka. Huyu atakuwa anamsaidia au anamsimanga.
Anamsimama.
Na mfanyakazi ukitaka kujua uwezo wake utaupata katika kampuni moja tu ya uzalishaji nakala. Huyu hatumuiti msanii, bali tunamuita ni mfanyakazi wa ile kampuni, ila yupo katika kitengo cha uigizaji.
Bwana, umezungumza ukweli mtupu. Katika mazungumzo yako umeongea pointi, na hiki ndicho kitu ambacho kitatufanya sisi wasanii tuendelee kufeli.
Na mtaendelea kufeli mpaka muombe po. Na hii inatokana na utashi mlionao ni mbovu. Tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2005 ni mwaka ambao alikufa msanii nguli kule India anayejulikana kwa jina la Amrish Puri. Watoto wadogo humuita Mzee Ashanti. Je, ulishawahi kuona CD ya mazishi yake ikiuzwa?
Hapana, sijawahi kuona CD ya mazishi yake ikiuzwa.
Na kwa mtindo huu wasanii ambao nakala zao zinapatikana katika kampuni moja ya uzalishaji, tutaendelea kushuhudia mpaka makaburi yao yakiuzwa. Ni aheri kidogo chenye ubora kuliko kingi chenye upya. Pumbavu, amkeni wasanii wajinga nyie.
Sasa mjinga, mjinga.
Mambo vipi my best?
Safi.
Naomba nikuulize swali. Unajua amri 10 na sheria 17 za mpira?
Hebu nipatie bwana, mbona mimi najua mpira ni mchezo wa ridhaa tu. Sasa hebu nipatie bwana mpira wangu bwana.
Sikupi. Sikupi. Nyinyi ndio mnasababisha nchi yetu mpaka leo haingii kombe la dunia. Kwa sababu mnajifanya mna vipaji, mkipelekwa uwanjani mnacheza madudu.
Hata mfundisho na makocha kutoka mbinguni hamuelewi ng'o.
Sasa mbona sikuelewi bwana? Hebu nipatie mpira bwana nikaendelee na mazoezi yangu bwana.
Sikupi. Mpaka unielezee sheria amri 10 na sheria 17 za mpira.
Mimi sijui haya basi nitajie wewe.
Unahisi nikukutajia mimi utaelewa?
Mimi nitaelewa, twende. Ya kwanza.
Kila mchezaji mwenye mpira lazima aanze mashambulizi mapya.
Ya pili.
Kila mchezaji apotezaye mpira lazima aanze jukumu la ulinzi. Sio unapoteza mpira tu alafu jukumu la ulinzi uanze.
Ya tatu.
Fuatilia pasi yako ili umsaidie uliyempasia. Sio unatoa pasi alafu unasimama kama gogo.
Ya nne.
Usiruhusu mpira kupita mbele yako ambayo unaweza kuzuia. Sio mpira unaruhusu unapita tu, utakuwa unazunguka zunguka tu uwanjani.
Sawa. Ya tano.
Mwili uwe katikati ya mpira na mpinzani. Yaani mpira kushoto, mpinzani kulia, mwili upo katikati. Ndio inavyotakiwa, hapo inaita kibambi.
Sawa. Ya sita.
Kokota kwa maarifa. Yaani kokota kushoto, toa pasi kulia. Kokota kulia, toa pasi kushoto. Ndio inavyotakiwa.
Ya saba.
Usiruhusu mpira kudunda ili kuepuka kutoka. Mtu mfupi kama ndoo ya Mwajala, unaruhusu mpira kupita kudunda. Ukikupita jinga wewe.
Hizo sasa kashfa. Sawa, taja ya nane. Ya nane.
Uelekee mpira ili upokee na kufanya maamuzi mapema. Uelekee mpira, unaupokea, unafanya maamuzi mapema.
Du, sawa. Ya tisa.
Cheza vizuri ili kuepuka kutolewa na mwamuzi au sheria. Kwanza kabla sijaendelea, nimesema ya kwanza inaitwaje?
Du. Ah, nimeshasahau.
Unaona? Ndio maana nilikwambia kwamba umeingia katika mpira baada ya kuzongwa na stress za mapenzi. Na kwa mtindo huu, hii nchi itaendelea kuwakilishwa na wachezaji wawili wale wale wanaochezea mpira kulipwa TP Mazembe, ambao ni Thomas Ulimwengu na Mbwana Samatta. Na hii yote inatokana kwamba makocha wenu wanashindwa kuelewa kwamba kuna wachezaji mpira na wafanyaji mazoezi. Wewe sio mchezaji mpira, ni mfanyaji mazoezi tu. Hebu nenda kaendelee kufanya mazoezi huko ili uepukane na tamaa za mwili. Na ukome. Wewe unaingiza timu wachezaji mpira wote wafupi watupu. Mpira ukidunda golini kwao ndio mpaka golini kwa mtu. Mimi nilijua kuna mchezaji mzuri, nitaka nisakate kabumbu hapa alafu watu wote waniogope. Kumbe hakuna kitu chochote, hata sheria moja, amri moja waijui.
Hivi Mama Yusra. Yaani mimi naongea ndani mwenzangu naona kama mwenda wazimu, si ndivyo?
Unajua wewe Mtange una matatizo sana wewe. Lakini unataka nikwambieje labda unielewe, eh? Maana nimeshakwambia nachelewa kutokana na ufungaji wa genge. Ambacho kelele hapo nini sasa?
Mama Yusra, ufungaji wa genge? Ufungaji wa genge masaa 5. Eh? Masaa 5 kweli ufungaji wa genge masaa 5. Alafu kumbuka kwamba nyumbani hapa tuna mtoto mdogo. Anahitaji kula. Anahitaji mambo mengi ya kufanyiwa, unachelewa kula. Mama Yusra, kweli lakini jamani.
Mimi hata nashindwa nifanyeje jamani. Kwa hiyo wewe unavyohisi kwamba ukinizuia mimi kwenda ndio utakuwa umetatua tatizo au umeridhisha tu hiyo nafsi yako?
Mimi sio kwamba nakuzuia wewe kwenda kwenye genge lako. Sikuzuii mimi. Sawa? Lakini ukumbuke mimi mmeo. Eh? Mimi ni mmeo wako, nahitaji huduma zako mimi. Hivi unafikiri unavyochelewa namna hiyo kunirudia usiku, mara kuondoka hapo ondoka saa 12 asubuhi, kurudi unarudi usiku wa manane. Hivi kweli jamani kweli mimi nitaishije? Hivi utakuwa unaongeza tatizo ndio unatatua matatizo, unaongeza matatizo.
Haya baba. Nimekuelewa mume wangu eh.
Sipendi mimi bwana hiyo tabia bwana.
Leo nitawahi kurudi eh. Tawahi baba.
Hiyo ndo maana halisi ya neno professional.
Du, rafiki yangu mjinga unajua mengi.
Wewe nani kakuruhusu umshike huyo mtoto na hiyo mikono yako michafu? Nani kakuruhusu umshike mtoto wangu na mikono yako michafu? Na wewe Yusra, yule nani unaongozana naye?
Rafiki yangu mjinga.
Nini?
Rafiki yangu mjinga.
Rafiki yako unakuwaje na urafiki na mtu kama yule? Huoni kama yule ni kichaa? Eh? Huoni kama yule kichaa? Nakwambia Yusra, nitakupiga mimi wewe. Na wewe baba, ukome. Tena ukome nakwambia, tafuta watoto wengine wa kuwachezea, sio mwanangu Yusra. Mtizame kwanza kafiri mkubwa wewe. Na Yusra, nikikuona umeongozana naye tena yule, mimi wewe nitakuua nakwambia.
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Naona ng'ari ng'ari.
Kama kawaida. Karibu.
Haya sana. Ndizi vipi zinasemaje?
Ndizi hizi 100, hizi 150. Kwema?
Ah, Mungu anasaidia. Haya. Ah. Unajua nini? Mwili bwana haujengwi kwa matofali.
Kabisa kabisa.
Unatakiwa ule matunda. Kweli mia imeenda kihalali. Embe.
Embe 100, 200.
Lete kisu. Ah. Lete habari, lete habari.
Ah, tupo bana.
Vipi?
Somba.
Ndio.
Kwa mfano, mimi nataka kuigiza lakini sijui chochote. Utanipokea kwenye kundi lako?
Kwa nini usipokelewe bwana? Tukiacha kukupokea eti kwa sababu tu haujui, hapo itakuwa ni makosa. Kwa sababu ndio maana sisi tumeweka walimu. Unaona? Pale kwetu tunaye Lama Bialo.
Namjua yule.
Unamjua yule kijana anafundisha kweli kweli. Mimi mwenyewe unavyoniona uwezo wangu ni matunda yake. Kwa hiyo kama utakuwa umejitahidi na wewe kuhudhuria na kuwa na bidii, mimi naweka baada ya mwezi mmoja tayari utakuwa uko sawa. Kwani nikuulize, wewe unataka kuigiza?
Aswa, na hilo ndo dhumuni langu. Yaani nataka hapa ni enjoy watu kama wewe unavyofanya. Maana unajua mtu akipita hapa atajua wewe hauna hela, lakini kumbe mwenzetu kila siku unavuta tu mtonyo mrefu.
Kitu kikubwa bwana kwenye maisha ni juhudi. Ukiweka juhudi basi lazima tutafanikiwa.
Kwa hiyo nije lini sasa kujiunga? Na fomu zenu mnauza bei gani?
Hivi uko serious eh? Kama uko serious, mimi nafikiri hapa sio sehemu sahihi kuzungumza jambo hili. Inabidi tutafute mahali muafaka. Tunakaa tunazungumza kitu kwa kipaumbele, tunaelewana vizuri. Jambo lililokuwa bora ni wewe kuchukua namba yangu ya simu. Alafu nitafute kwa wakati wako, tutazungumza vizuri na mimi nitakusaidia, wala usio na wasiwasi. Kwanza namba yangu rahisi tu. 0658 01 01 00.
01 01 00.
Bye.
Lakini wewe niambie ukweli. Wewe unavyoniona nitaweza kweli au ndo nitakuwa nachekesha watu?
Usiweze kwa nini bwana? Yaani wewe ungejijua jinsi ulivyo hata usingeuliza. Kwa sababu kwenye sanaa jambo la kwanza kwa msanii hasa wa kike ni muonekano wake. Na wewe muonekano wako mashallah. Kingine ni uthubutu. Sasa kwa sababu wewe umethubutu, mimi nina uhakika wa 100% utaweza.
Sawa. Kwa hiyo nikupigie lini au muda wote tu sawa?
Wewe kwanza ni cheki kesho, kwa sababu mimi nilikuwa nina mpango wa kwenda Dar es Salaam kwenda kufuatilia ile filamu yangu ya Kidonda. Kwa hiyo mpaka utakaponipigia baadaye nitakuwa mimi nimejua kwamba kesho naenda safari au siendi.
Hivi bado haijatoka tu ile?
Bado.
Basi kumbe kazi mnayo.
Sio tuna kazi, wale watu wananongwa jamani. Somba Sombizo pia analipa hata 200 superstar wa mkoa.
Somba biashara hii. Wewe vipi?
Tatizo, wasichana wengi hawajitambui katika tasnia yetu. Yaani utakuta msichana mzuri anapenda sanaa, lakini anatumia muda mwingi sana kufanya mazoezi katika kundi, hali ya kuwa hakuna mafanikio yoyote anayoyapata. Unajua kwa nini?
Hapana, bado sijajua.
Basi leo mimi nitakujuza. Labda niongee kwa mifano zaidi. Hebu angalia mimi na wewe, kwa kipindi kifupi tu tayari tumeshakuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Hii inamaanisha kwamba mimi nimeshakujaza katika moyo wangu na nina imani nimepata kipande cha nyama kwenye moyo wako pia. Sasa mimi siwezi nikakusahau. Yaani niandae movie alafu nisikupe wala usini mbili, itakuwa ngumu. Na bado pia pamoja na kucheza hizo sini kadhaa au muhusika mkuu kabisa, pia utakuwa na tofauti pale location. Ina maana utakula vizuri, yaani kuna ile special care fulani hivi utakuwa unaipata kudeka deka kidogo na nini. Vitu kama hivyo yani.
Sasa unajua kwa nini wengi wanakuwa hawataki? Kwa sababu nyinyi maproducer nyie mmeshazoea kuwachezea watoto wa watu, Tafuna afu mnawatema kama bigii. Alafu mkishaona vichuna vingine tena wale mlokuwa nao mnaona hawafai, mnawafuata wale vichuna.
Mimi sikuungi mkono katika hiyo hoja. Hiyo hoja haina nguvu kabisa. Mimi sidhani kama maproducer tutakuwa na kosa katika kufanya hivyo kama mtu mwenyewe anashindwa kujua nini anafanya. Ushaona bana? Kwa sababu mabinti au kwa lugha nyingine niseme wasichana, wao ndio wenye wajibu wa kuyaboresha yale mapenzi. Alafu unapokuja kuongelea swala la mtu si kumtafuna kama Big G kisha kumtema, ina maana nataka nifanyaje, nimuoe?
Hii, sasa kumbe nini? Wanataka umchezee tu alafu mwache, ndo sawa eh?
Hebu nikuulize swali. Sasa kwa mfano wewe hapo ulipo tayari ni mke wa mtu, mimi nitakuoa vipi? Eh? Alafu inapofikia swala la kuoa, ndoa sio kitu cha masiara. Mtu mpaka atangaze ndoa anatakiwa uwe umemdatisha mtoto wa kiume. Eh? Mtu adate kweli kweli, sio kirahisi rahisi tu. Alafu baya zaidi, yani matatizo yaliyopo katika baadhi ya ndoa ambazo tuko nazo mpaka unaona zinakuwa hazina mafanikio. Tatizo mabinti wanatumia mdomo tantarila. Unajua tantarila? Yaani mtu anataka ndoa alafu anatumia maneno kusema aolewe. Sasa unaona sawa hiyo?
Sasa unataka watumie nini?
Vitendo mama, eh? Vitendo ndio vinahusika katika idara hiyo. Vitendo ndivyo vinafanyaje?
Na usiku.
Vinahusika. Sio maneno. Mimi yani mtu kwa mfano mtu anakuja geto, unafanya yako alafu anaondoka anasepa, kuna utaratibu wote, au unaona kabisa kuna uvivu katika mambo fulani. Mimi ataongea mpaka atachoka, siwezi kuoa. Mimi mtoto kama wewe, angalia ulivyonitupa tupa hapa, utafikiri sijui namna gani. Wewe ungekuwa hujaolewa, mimi leo hii ningesema nakuja kutangaza ndoa.
Niache huko.
Yaani kuache vipi wewe?
Unatoka wapi? Ni muda mrefu kweli nipo hapa gengeni. Nimeuza nazi zote mpaka zimeisha. Wewe haupo, ulikuwa wapi?
Yaani katika maswali nisoyapenda hilo la ulikuwa wapi silipendi, wewe ujue tu yani.
Sasa unataka mimi nikuulizeje ili nijue mahali ulipo? Sikuelewi unajua. Alafu kwa nini unachukia maswali? Eh? Yaani ukiulizwa unatoka wapi, wewe hutaki. Ulikuwa wapi? Hutaki. Uko wapi? Sasa wewe unataka nikuulizeje?
Tatizo lako Mtange, unapenda kuniratibu sana mpaka inakuwa kero yani. Na yote kwa sababu ubongo wako umejaa uzinzi tu basi.
Eh? Mimi siko hivyo kama unavyofikiri wewe. Ya taarifa zako zote nimeshazipata. Sasa wewe endelea na huo ujinga wako huo. Na hivi unavyokataa hivi inadhihirisha kwamba ni kweli unayofanya.
Sasa baba, wewe kama taarifa zangu umeshapewa, kilichokufanya unaulize kitu gani? Kilichokufanya unaulize kitu gani? Mara ngapi mimi narudi nyumbani sikukuta? Nishai kukuuliza au wawivu na wewe tu? Ah, babu we, yatakushinda mtu mzima ovyo.
Wewe kunitibua. Hebu nipe funguo mwende zako nyumbani. Nipe funguo zangu nyumbani bwana, wewe unaona ustaarabu ushakushinda leo.
Wewe ungetaka ustaarabu ungenisubiria huko nyumbani. Kilichokufanya uje kuniulizia huku kitu gani?
Lete funguo bwana zangu bwana.
Nenda babu we.
Wewe ndio na upuzi wako.
Ah, somba sombizo. Nina imani rafiki wa kichwa chako mwalimu wake ni kichaa.
Wewe naye bwana tatizo lako na hau nyingi. Sasa hapo mimi sijakuelewa hata kidogo. Unasemaje Swaibangu? Hebu lete habari.
Nimepita mazoezini kwenu, nilimsikia mwalimu akisema kwamba sanaa ni kazi. Sasa nikawa najiuliza kitu kimoja. Ni kazi gani hiyo ambayo haina kima halisi cha mshahara? Na kama sanaa ni kazi, kwa nini mpaka leo wasanii wanakufa maskini?